Mwakilishi mmoja kule Zanzibar alikuwa anajadili kambale sijui. Akasema nani anataka kambale Zanzibar huko? Anasema kwa mimi nasema PNO no. Lakini mapendekezo haya yamezingatia hili, haki na mamlaka ya wanachama wa klabu yao. Aliponiambia hivyo na ameyarudia hapa, na lakini kubwa zaidi amenifurahisha ni kwamba mabadiliko haya ni shirikishi. Imekuja rasimu, kaitwa mkutano wa wanachama kutoka mikoa 28 ya Tanzania, kaondoka nayo, mkaenda kwenye mikoa yenu mkajadili, mkatoa maoni, yakaletwa, yamejumuishwa katika rasimu hii sasa ya mwisho. Sio mabadiliko ya Msolla na wenzake, ni mabadiliko lazima awepo mtu ambaye ni chachu anayetoa maoni, maana hamwezi ukawa wote nyinyi kila mmoja anasema haya hapa pawe we pale andika koma hapa, haiwezekani. Wako watu wanaotoa mawazo, wanayafikisha kwa wenzao, wanayajadili na wenzao wanatoa maoni. Hili limefanyika, limenipa faraja kubwa sana ndugu Msolla, na kushukuru sana kwa uwepo. Kama alivyosema, kumekuwepo majaribio mengi ya mabadiliko. Tuliwahi kuwa na mabadiliko ya kuanzisha kampuni chini ya Castro Ndela, yakatuletea Yanga kampuni na Yanga asili, ikawa tafrani, nanga zinapaa Yanga, hakuna utulivu, hakuna. Nadhani halikutengenezwa vizuri, halikupangwa vizuri. Wakati wa ndugu yangu Yusuf kaja na wazo la kodisha Tanga, nalo likazua tafrani. Siku moja niwahi kumpigia simu Yusuf, nikamwambia bwana, hili jambo hili hoja yako nini hasa? Akanieleza, nikamwambia unayo hoja nzuri, lakini ieleze vizuri watu waielewe. Jambo usipolieleza vizuri likaeleweka, hata jambo jema watu wanalikataa. Kwa hiyo nakushukuru ndugu Msolla, kwenye hili mmekwenda nalo vizuri. Mmewashirikisha watu kwenye matawi, wamejadili, wametoa maoni yao, maoni yakarudi, mkatengeneza, mkapeleka tena, na sasa mmefika kwenye kitu ambacho kina kwa lugha ya Kiingereza kilichojenga neno wanasema consensus, yani maelewano ya walio wengi kwamba jambo hili linalofaa. Ipeni nafasi. Nalisisitiza hili kwa sababu mabadiliko kama mlivyosema wenyewe ni lazima. Leo sisi hatusingeweza kuwa na katiba ya Yanga ile ya Mangaratabu mwaka 2021. Tusingekuwa na katiba ya Ngozomba Matunda. Katiba ya Dr. nani? Bashir. Hapana. Kila kitu lazima mwende na wakati huo. Wakati tulionao sasa si wakati wa kuendesha klabu kama ilivyokuwa inaendeshwa zamani. Mkiendesha klabu kama ilivyokuwa inaendeshwa zamani, hamfiki. Mtadumaa. Lazima mwende na wakati. Lakini mtengeneze mambo ambayo yatawatoeni hapa mlipo na kwenda mbele. Hapo ndio mtakuwa mnaiishi kauli ya Daima mbele. Ndugu zangu, narudia kushukuru kwa kunishirikisha kwa kusema haya niliyopata nafasi ya kuyasema. Yanga naipenda, inapofanya vizuri nafurahi sana, inapofanya vibaya nasononeka. Matumaini yangu ni kwamba